Sengo ni mnyama, tena ni mnyama hatari sana, hivyo kaa mbali na mimi kabla sijakuonyesha unyama uliokuwepo ndani yangu. Sasa usichokijua udugu, kadri unavyozidi kukasirika ndo sura yako inatengeneza taswira na nuru ya mwanamke. Yaani hapo unavyokuangalia umefanana na dada yako Coplight kuanzia juu mpaka chini. Umefanana na Mori ni mashavu mbinuko. Yaani kuanzia juu mpaka chini Mori ni mtupu. Bi Kidude mashavu mbinuko. Sasa hapo bado sijakupa ile sauti nilompa kicheko ile ya kulefti. Saizi hapo ungekuwa unasema Queen Mzidole ungalitana ni oya oya oya.
Chizi we. Wambwela lani wangu ndatobo ndamwona unambwela habwa.
Toba toba toba. Mwanangu imekaa penyewe. Nitakutafuta.
Hemu. Nani hapo ndati unadi dia habwa mbwela nungu ndatobo ndamwona bwela nani hadi dia kwao. Ulindi.
Sharara. Toba. Toba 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 kiuno changu baba we, bandumwe, bandumwe. Kudadaleki. Walai nipunguze mdomo. Nipunguze mipasho. Nipunguze mipasho mie Simba la Masimba Sengo limekuwa nyau. Ya. Mimi nina maneno mengi mimi. Maneno kibao. Kama Mwijaku na Baba Levo. Ila nguvu zenyewe sasa Kaju Malokole. Kudadadeki. Shalala. Safari iendelee. Kudadadeki. Astaghfirullah alazim.
Bwasengo, kama uchawi wako ingekuwa ni shule basi ningekwambia ulisiti, maana unajiita Zera Mishenyento, ila Mishenyento original unaipata mwenyewe. Yaani umenyesha chai bila kitafunwa na zila kono la buza.
Sharara. Kumbe wewe kamdomo kako hakana adabu eh? Mdomo wako hauna mipaka, si ndio eh? Uheshimu wakubwa eh? Nitakufundisha jinsi ya kuheshimu wakubwa. Nadhani umenisahau Simba la Masimba. Kama mwanzo niliweza kukupa sauti ya watu walio lefti, sasa awamu hii nitakufanya watoto wa mjini wakushughulikie barabara, wakushughulikie pasavyo, ili akili kukae sawa.
Mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Utaniua we baba, utaniua.
Chunga sana.
Huyu baba huyu baba sijui kwa nini analazimisha bifu na zile kushika tiba kata mandiba. Oe, oe, oe. Na sijui kwa nini kila mara anampa adhabu, angemvunja hata kiuno. Ananiuzi, ananinyima amani, nashindwa kula vizuri. Nani tena huyo anapiga? Alo, nani? Hi, bonge la dada, umekuja kweli geto? Nakuja. Ila Sengo.
Ndabirenze nimemfungia, Hatoweza kutoka tena. Kwa sasa nimemfungira kwenye chupa yenye nguvu ya ajabu. Maana leo Sengo alitaka kuirudisha nafsi yake kwenye mwili.
Kwa hiyo nini kinatakiwa kifanyike kwa sasa ili kuweza kurudisha kumbukumbu za Kakoso?
Kwa sasa haina haja ya kurudisha kumbukumbu zake. Hiyo aliyokuwa nayo inamtosha.
Ila hofu yangu ni kwamba kama ataendelea kuwa hivyo na akakosa majibu ya yale matatizo yake, basi anaweza kuondoka hapa bila kuaga.
Wacha Mzidole, hii ni himaya ya mzee Mazinde. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuingia hapa na kutoka bila ruksa yangu. Umeshakaa na kujiuliza kwa nini Sengo na mwenzake Ndabirenze hawajafika hapa?
Basi vyema. Kwa hiyo kwa sasa nini kinatakiwa kifanyike?
Kurukutanta mantetele. Nataka nimfundishe adabu Mbwera ili atamke kwa mdomo wake yeye mwenyewe alichokifanya mbele ya Kakoso.
Hembwa. Nani hakunda tina unaditi ya hambo mbola ne nkunda tobwa. Mbwiligi nani haditi hapo hao. Sasa na vipi kuhusu hatima ya Ndabilenze na Sengo kwa hichi ambacho amekifanya?
Kwa sasa acha kwanza tulimalize hili swala la Kakoso, kisha hao tutawapa kile walichokitaka kwa miaka mingi sana.
Uzinda. Uzinda ni wankulu.
Uzinda.
Odi. Odi. Habari yako?
Wewe tena bonge la dada. Kuna jingine au ni yale yale?
Wala hata sijaja hapa kwa ajili yako, wala kuendelea kukubembeleza. Majibu ulionipa ile siku ilitosha kabisa kujielewa, na nilijua nipo katika fungu gani katika maisha yako.
Sawa. Kumbe hilo sio lililokuleta, si ndio? Haya, kilichokuleta ni nini?
Nina shida na dada yako Mwasi. Hujanisikia au nirudie? Au pia sina hadhi ya kuongea na dada yako?
Mwasi hayupo, ametoka. Haya, vipi, kuna lingine?
Sawa. Ila akija mwambie nilikuja kumtafuta. Ikiwezekana nitafute leo leo kabla ya mambo hayajawa mabaya.
Sasa ili mradi ya mambo yasiendelee kuwa mabaya zaidi, unaonaje kama huo ujumbe unataka kumpatia dada yangu ukanipatia mimi, ili iwe rahisi yeye atakaporudi tu niweze kumfikishia?
Kwa kuwa umetaka kujua, sawa. Sasa ipo hivi, shemeji yako Kakoso anaishi kwa Naina na hana mpango mzuri juu yake.
Naina ndio nani na ana mpango gani? Yaani inamaanisha hivi, ni kitu gani kinaendelea?
Sipo kwenye mudi ya kuongea na wewe kirafiki kiasi hicho. Mwasi akija mwambie anitafute.
Wanda, hivi huyo Naina ni nani na anaishi wapi na lengo lake ni lipi mpaka yuko na Kakoso?
Bado sijakuelewa. Mbona mada yako ni ngeni kwangu? Unazungumzia nini?
Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, mnyama niliyokuwa na mwili wa kibinadamu, na kama unahitaji nikuonyeshe namna anavyofanya unyama inawezekana. Sasa wewe endelea kuniuliza maswali ambayo majibu yake unayo.
Kwani wewe ulikuwa unahitaji nini kutoka kwangu? Maana sikuelewi.
Asharara. Nahitaji kujua mazungumzo uliokuwa unazungumza na Chibu kuhusu shemeji yake Kakoso.
Ni hilo tu? Ni kweli Kakoso anaishi kwa rafiki yangu Naina, na sijui kwa nini alimchukua na kuishi naye pale, na mpango mzima alipanga Mbwela, ila nahisi kama hawana mpango mzuri na yeye.
Mbwela
Vipi, kwani unafahamiana naye?
Ah, sharara. Asante kwa taarifa. Unaweza kaendelea na safari yako.
Ndugu yangu, sio kama nimekaa huku kwa kupenda. Yaani lile jambo limekuwa gumu sana, na mpaka sasa nawaza sijui nitalimaliza vipi, na ndio maana umeniona sijarudi kazini mpaka leo hii.
Mbwela, unajua unaongea kwa kuficha ficha sana. Kwani humu ndani mwako kuna mtu mwingine ambaye hutaki asikie nini kinaendelea?
Hakuna mtu, ila si unajua anaweza akaja mtu hapa akaja akasikia maelezo alafu ikawa shida zaidi.
Okay, sawa. Basi ongea kwa hashtag.
Yaani ipo hivi, hapa tunapozungumza mimi na wewe, Kakoso yupo, yaani anaonekana mtaani.
Kakoso? Au sijakusikia vizuri? Na hii inawezekana vipi?
Basi ipo hivyo. Hata mimi nilivyoanza kufika hapa nikapewa hizo taarifa, nilishangaa kama wewe na sikuamini kabisa. Lakini nilivyokutana naye na kuzungumza naye nikaamini.
Yaani Mbwela, umekaa na kuongea naye kabisa?
Ipo hivyo.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa unathibitisha na wewe kuwa Kakoso yuko hai?
Ipo hivyo.
Sasa mbona Sengo hajaniambia? Na hata wewe umekaa kimya, hujanipa chochote.
We acha tu ndugu yangu. Basi hata hiyo akili ya kusema nikupigie simu na kukwambia naitoa wapi?
Hili jambo tulianza mimi na ndugu yangu Ndabirenze. Ila kwa bahati mbaya amekamatwa na kugeuzwa kitambaa na kinaishi kwa mzee Mazinde. Sasa nilikuwa nahitaji tuungane ili tuweke nguvu pamoja.
Oh. Hilo linawezekana. Japo sijajua ni nini haswa unataka kutoka kwangu baada ya kuwa tumeungana.
Asharara. Kabla kukuambia lengo, nilikuwa nahitaji kukuuliza swali.
Mbaza, uliza na kusikia.
Wewe ni mganga au ni mchawi?
Ah, seka uume makoko.
Mimi vyote ninafanya, natibu na ninaloga.
Basi vizuri sana, nimeipenda hiyo. Sasa kama utakubali kuungana na mimi, inabidi nafasi moja iache ya kuwa mganga na uwe mchawi tu. Na lengo la kutaka kuungana na wewe ni kuhakikisha tunamuua mzee Mazinde pamoja na wale vikaragosi wake wote. Nahitaji nikiwaona wakilamba lolo, wakilamba mchanga.
Nalo hilo linawezekana pia, maana kuwa mtu napenda sana kuliko hata kula. Labda uniambie, unataka usikie wamezikwa usiku wa giza totoro au mchana kweupe kuku na ndege wakishuhudia, baada ya kuwa tayari ni mawahekenya
Asharara. Nimefurahi sana kukutana na mtu kama wewe. Unapenda watu wafe kuliko ni kuzaliwa. Unaonekana unajiamini sana.
Kabisa. Ila bado hujajibu swali langu la msingi. Lini unataka kupata taarifa za msiba wao wote nikiwa tayari nimeshawahekenya? Maana mimi huwa sina majaribio ninapotaka kuua, nasukuma tu.
Ah, Sharara. Unamjua mzee Mazinde vizuri?
Haina haja ya mimi kumjua. Ukimjua wewe inatosha, na taarifa zingine nitazipata kutoka kwako baada ya kuwa tayari nimeshawahekenya.
Basi vizuri, nitakupa maelekezo leo jioni wapi anapoishi.
Ulakoze.
Acha aje, kisha hapo ndipo atakapojua nini chanzo cha maji ya mto wowote ule kutiririka.
Baba, mimi sioni haja ya wewe kumuonesha hizo sababu, maana huyo namfahamu, anaitwa Makoko, ni mdhaifu sana kuliko hata kipande cha mgomba.
Wacha kurukutanta mantetere. Kakoso, leo nataka kumfundisha mtu adabu aliyesababisha matatizo yako yote, na ndiye aliyetoa idhini ya wewe kufa mbele ya macho ya watu angali bado uko hai.
Ni sawa, ila naweza nikamjua huyo mtu na ikiwezekana kumuona kabisa.
Nilishakukataza tabia ya kumuuliza maswali mzee Mazinde, hasa maeneo kama haya.
Jini kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Mama kinyamkela jini mbago. Yeah, jini mbago. Aya, kiugiza kiugi. Kiugiza kiugi. Za kiugiza kiugi mama. Kiugiza kiugi.
Urukutanta mantetere.
Mama kinyamkala jini bago. Yeah, jini bago. Mama kinyamkala jini bago.